Pendwa katika jina la Yesu, washirika wote mahali mlipo na wote ambao wanatutazama, tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana katika jina la Yesu Kristo katika ibada, ili tukaweze kusikia neno la Mungu na tukaweze kusikia mauzia ya Bwana. Tunajua ya kwamba wakati huu Mungu ako na neno letu na ako na sababu ya kutuweka hai na hata sababu yako wewe kukuweka hai. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Mungu amekulinda hali vile ilivyo, haijalishi, lakini Mungu anakulinda usiku na mchana kutokana na mabaya yote, kutokana na magonjwa na maradhi. Nataka tukaweze kuingia kwa neno. Nataka tusikie sauti ya Bwana kupitia kwa mtumishi wa Bwana Pastor Wanjohi, na najua ya kwamba utabarikiwa na utakuwa na kitu ambacho umepokea kutoka kwa Bwana. Nataka tukaweze kuomba ili tukaweze kuendelea, kwa sababu Mungu ni mwema na mwaminifu. Popote ambao uko, nataka tukiomba, nataka uamini. Nataka uweze kuingia katika roho, uweze kusikia neno, uweze kufunga mambo yote, usikie sauti ya Bwana. Hebu tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na ninakuinua. Unatujua Baba kwa majina yetu. Unatujua Bwana Mungu wetu. Wewe ndiye uliyetuokoa na ukatutoa katika mkono wa shetani, ukatuleta Baba katika zizi lako, ukatufanya kuwa wana wako. Tunakushukuru Jehova Jire. Wajua Baba hii hali ambayo tuko wakati huu Bwana, kipindi hiki umeruhusu tukaishi Bwana, na Mungu wa Israeli wajua sababu. Tunakuinua ni kwa sababu umetukuka juu ya mataifa, umetukuka juu ya kabila. Na sasa Bwana, naombea kila mmoja ukaweze kutubariki tunapoenda kusikia neno lako. Naomba neno lako likaweze kuwa na nguvu, likaweze kuwa na upako, likaweze kuwa na uponyaji, likalete matumaini kwa yule ambaye hana matumaini, likalete uponyaji kwa yote ambaye azakuwa mgonjwa, likalete Baba Mungu wa Israeli matumaini kwa wale ambao hawaoni matumaini Baba ya kuishi, matumaini ya kubarikiwa, matumaini ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Mchungaji nambarikisha mbele zako anapokuja kunena neno lako, mbariki katika jina la Yesu. Twajua ya kwamba umeandaa meza kwa ajili yetu Mwokozi, na unatupenda. Twaombea nchi yetu, twaombea washirika wote, naombea kila mmoja katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana wabariki. Sasa nakaribisha mchungaji ili akaweze kutupa neno, na najua utabarikiwa. Nawatakia wakati mwema na wiki njema. Mungu awatende mema. God bless you.
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kuwaweka hai na kuwapa nguvu, na namshukuru pia kwa sababu ya kutupa wiki ambayo ni ya baraka. Tulipokuwa hapa siku ya Sunday, tuliomba Mungu wetu akatulinde, akatuondolee magonjwa na akaweze kutubariki. Namshukuru kwa sababu na mimi kila mmoja ako na afya, kila mmoja amebarikiwa na kila mmoja amelindwa na Mungu wetu. Bwana awabariki sana. Siku ya leo kuna neno ambalo ningetaka tugawane pamoja kutoka katika madhabahu ya Bwana, na neno lenyewe kwa kimombo naweza kuita race of new race with new race. Race inaweza kuwa na tafsiri tofauti, lakini race ambayo naongea kuhusu ni ile ambayo kwa Kiswahili naweza ita taifa, taifa jipya iliyo na mwangaza mpya. Na kama vile tunavyojua, tuko wakati wa muhimu sana wa kusherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na tunapokumbuka wakati huu, kuna mambo ambayo ningetaka tuangalie ama tugawane pamoja, ambayo kitu ya kwanza ni kuhusu taifa ambayo ni taifa jipya. Tutaangalia mahali hiyo taifa jipya imetokea na tuangalie mwangaza ambao umekuja katika hiyo taifa jipya. Kama vile tunavyojua katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoumba dunia akaumba mwanadamu na akampa uwezo na akampa mamlaka ya kutawala dunia yote. Alipoumba kila kitu, ikawa lazima awe na mwakilishi ambaye atamwakilisha hapa duniani, na ndio akaumba Adam na mkewe Eve. Lakini baadaye hatutajua Dwell hapo sana. Baadaye wakamuasi ule Mungu, na baada ya kumuasi Mungu ikawa ile relationship, ikawa ile mfano ambayo Mungu alikuwa ameumba mwanadamu katika mfano wake, hiyo mfano ikaondoka, na binadamu ama mwanadamu na Mungu wakawa ni kama wametengana, na Mungu akakasirika kiasi ya kwamba akamhukumia mwanadamu kifo. Lakini baadaye, kwa sababu Mungu anatupenda sana, akamleta Yesu Kristo ili afe, na baada ya kufa kwake na kufufuka kuwe na kitu ambayo inaitwa muamko mwingine mpya, ama Mungu akaanza tena upya katika ile hali yake na uhusiano wake na mwanadamu. Yesu alipokuja hapa duniani akazaliwa, ikafika wakati kama vile ilikuwa mpango wa Mungu, akafa, na alipokufa na kufufuka, tukiangalia katika kitabu cha Marko 16 ambayo nataka tusome pale, tutasoma kuanzia mstari wa Marko 16, tutaanzia mstari wa 12. Tuanzie mstari wa 9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasa habari wale waliokuwa pamoja naye. Na wakali wanaomboleza na kulia, walakini hao waliposikia kama yu hai naye amewaona hawakusadiki. Wakati Yesu alifufuka, baada ya Yesu kufufuka, hata alipotolea kina Maria Magdalena pale katika ile bustani, walipomuona na akawauliza, ni kitu gani mnatafuta? Akasema wanamtafuta Yesu aliyokuwa amewekwa kaburini, na sasa waliamkia na wakapata hayuko. Yesu akawauliza, mbona mwatafuta aliye hai kati ya wale wamekufa? Hiyo inamaanisha ya kwamba wale wa mama walipoingia mahali pale, hata walipokutana na Yesu na akawanenea, hawakumtambua. Yesu baadaye akaenda akawatokea hata wanafunzi wake. Utaendelea kusoma hiyo Marko 16. Alipotokea wanafunzi wake, hata wao pia hawakuamini. Kumbuka kuna wakati alifika mpaka Thomas akataka kuona mahali Yesu alidungwa mikuki, kwa sababu hata alipokuwa akimuona physically hangemtambua kwa sababu alikuwa na umbo mwingine upya. Na hata alipotokea wale watu walipokuwa akienda Emmaus, pia hawakumtambua kwa sababu vile alivyokuwa alipokuwa hai, baada ya kufa na kufufuka, alifufuka akiwa katika umbo mwingine. Wakati tulipomkubali Yesu, baadaye tulikuwa watu ambao tunaeleweka, kila mmoja akitutazama na atujue, lakini ikafika mahali kwa sababu ya kumkubali Kristo na kukubali kuwa na kufufuka kwake na kukubali ya kwamba Yesu akaishi ndani yetu, wapenda tukabadilika na tukawa na umbo mwingine mpya. Na sasa wale ambao walikuwa wanatujua mbeleni, saa hii hawatujui katika ile njia. Tukafufuka tukiwa katika taifa lingine, na tukafufuka tukiwa na mwanga mwingine. New race with new race, new race with new race, umbo mwingine mpya, tukiwa na mwangaza ambao ni tofauti, mwangaza ambao hata dunia ikituangalia wanaona ni kama watu ambao wameumbwa upya. Kwa hivyo sasa hatuko katika ule umbo ambao dunia ilikuwa inatuona. Wakati tulikuwa hatujamkubali Yesu, shetani alikuwa anatujua na majina mengine. Alikuwa anatujua wazee ama wamama wenye ambao wanaishi maisha ambayo haieleweki, wenye wanaishi maisha ambayo imechanganyikana na dhambi za aina mingi. Lakini baada ya kumkubali Yesu, shetani hata akitutazama anashindwa kama ni wale walikuweko mbeleni, kwa sababu tuko taifa mpya na tuko na mwangaza ambao ni mpya. Kuna mambo matatu nataka tuangalie kuhusu hiyo kufufuka kwa Yesu. Jambo la kwanza, Yesu alifufuka tena kama vile nimesema, akiwa mtu ambaye ni mpya, akiwa kiungo ambaye ni kipya. Ukiangalia hiyo Marko chapter 16 mstari wa 9 mpaka wa 11 inaongea kuhusu Yesu ambaye ni mtu ambaye ni tofauti. Inasema ya kwamba Yesu akafufuka na akaonekana ama akajitokeza kwa Mary Magdalene. Tazama katika ile safari ya kwenda Emmaus, Akatokea tena wale wapendwa, na pia katika wale 11 walipokuwa wamejifungia mahali, akatokea pia akiwa na new identity, akatokea akiwa kiungo kipya, mpaka wale wakashindwa kumtambua. Wote walishindwa kumtambua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile alifufuka, sio vile alikuwa anaishi akiwa hali ya mtu. Amefufuka na mwili mpya, akafufuka akiwa Mungu tena. Na ndio sababu hata baada ya kuongea na wao, na ni kitu ambao haitendekagi, alitoka katikati yao akainuliwa na akaenda mbinguni, kwa sababu mwili wake haukuwa vile ulivyokuwa wakati alikuwa anaishi duniani. Kwa sababu ya hiyo mwili mpya, ndio sababu wale ambao walikuwa nakutana na wao hawakuwa na uwezo wa kumtambua. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo ningetaka tuangalie, wakati wanafunzi wake aliwatokea, ukiangalia ama mstari wa 10, walikuwa analia kwa sababu ya kufinyika. Tazama, yule alikuwa kiongozi wao, aliyekuwa mfalme wao, aliyekuwa msaada wao, imefika wakati amekufa, imefika wakati amewaasha, imefika wakati hana mtu wa kulilia. Kwa hivyo walikuwa wamesanyana pamoja, mataifa wote walikuwa wanashekelea, ati mlikuwa mnasema mko na mfalme, mlikuwa mnasema Yesu ni mfalme wa wafalme. Sasa ameshindwa na amezikwa, amekufa na akazikwa. Sasa yeye ako wapi? Wakawa na huzuni na hali ya kulia. Na ndio sababu hata alipotokea akawauliza, nyinyi mtaabua mpaka lini? Si niliwaambia nitakufa na baada ya siku 3 nitafufuka? Wale hawakuwa na tumaini, hata wale walikuwa nafikiria vile mtu hukuwa na huisha, hawakuwa nakumbuka vile Yesu aliwaambia atafufuka. Wakawa na huzuni, hali ya kilio, wakawa na hali ya kushangaa, wakawa na hali ya kuvinyika. Yesu akawatokelezea wakiwa katika ile hali ya uoga, wakaona mtu amewatokelezea, na isipokuwa ni vile waliwaonyesha vile alidungwa na vile alikuwa ameteswa, wakaona alama ambazo alikuwa amepata, hawangeamini. Bwana yetu ni mwema. Nao mtu anaitwa Thomas, hata baada ya kusikia Yesu ametokea, kama mwanadamu hakuamini, kwa sababu hangefikiria itakuwa vile. Alipomuona hata hakuamini, akamwambia, kama hakika ni wewe, nionyeshe alama ambayo ulidungwa. Yesu uso wake, mwili wake, hali yake haikuwa ya kawaida. Ilibidi mpaka wanafunzi waone alama ndio waamini. Nasi wakati na, kama vile nimesema, baada ya kumkubali Yesu ambaye amefufuka wakati huu, miili yetu na tabia zetu zimebadilishwa mpaka ya kwamba hata wale waliotujua mbeleni hawatuamini. Na hata magonjwa ambayo inatukujia, magonjwa ambayo ilikuwa inazoea, ikitaka kutuguza inatufikia tu, kwa sababu miili yetu ni kama tu ya kawaida. Wakati huu miili yetu ikiwa mpya, hatufai kuogopa magonjwa. Hata kama imerushwa upande wetu, kuna damu ya Kristo ambayo imesimama kama kizuizi ambacho itafanya magonjwa yakose kutufikia, kwa sababu miili yetu sio kama ile ya kawaida tena. Bwana Yesu ainuliwe. Jambo lingine ambalo ningetaka tuangalie, kuhusu kufufuka kwa Yesu ni ya kwamba baada ya Yesu kufufuka kuna assignment ambayo Mungu ametupatia. Yesu Kristo ambaye amefufuka, kuna jambo amesema ya kwamba sisi sio tu watu wa kawaida. Jesus says that not only you are special but you are exceptional. Sisi sio tu special, sisi ni zaidi ya ukawaida. Na hii jambo nataka kusema ya kwamba Yesu ako na mpango mwema na mpango mzuri kwa wale ambao wako na tumaini katika maisha mapya, ambayo ni maisha ambayo nimesema yanayomulikwa na new race. Kumbuka ujumbe wetu ni ya kwamba new race with new race. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume chapter 2 mstari wa pili nitasoma, mlango wa pili mstari wa pili. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto Likawakalia kila mmoja wao. Wakati Yesu alipoenda na akaahidi wanafunzi wake ya kwamba atawatumia Roho Mtakatifu, ikafika wakati walipokuwa wameketi, kukatokea ndimi ambazo ziligawanyika, kukatokea rays ambazo zinakaa kama rays za moto. Hizo rays ndio naongea kuhusu ya kwamba tuko taifa jipya ambayo iko na rays ambayo ni si ya kawaida. Tuko na rays ambayo tuliwekwa ndani yetu. Kuna rays ziliingia ndani yetu ambazo zilibeba nguvu ya Roho Mtakatifu, na hii jambo likafanya kila mmoja wetu baada ya kumkubali Yesu akaweze kuwa kiumbe kipya kilicho na nguvu mpya, kilicho na mwangaza mpya, mwangaza ambapo ikimulika nguvu zote za yule muovu. Inapomulika nguvu za shetani, kuna moto ambao inachoma, kuna mwangaza ambao unachoma, na hiyo nguvu ya shetani inakosa nguvu, nguvu ya Yesu Kristo inasimama. Kuna kuingia kwa Yesu Kristo ndani yetu. Watu wengi wanadanganywa, watu wengi wanadanganywa katika maisha ambayo wanaishi, ya kwamba siku yako ya kuzaliwa, ile tarehe ambayo ulizaliwa ndio ina determine future yako, ama ndio inaonyesha future yako ama kesho yako itakuwaje. Kuna wengine ambao wanafikiria ya kwamba majina ambayo tumepewa ndio itachange maisha yetu. Jina ambayo umepatiwa ndio inafanya uishi maisha ambayo unaishi. Labda ile jina umeitwa inahitajishwa na mmoja wenu ambao alienda, inahitajishwa na mmoja wenu ambaye saa hii amewaasha na vile alikuwa anaishi. Unadanganywa ya kwamba kwa sababu ya hiyo jina hata maisha yako itakuwa vile. Lakini wacha nikwambie kitu moja, ya kwamba tunafaa kuelewa kitu moja, ya kwamba jina yetu, date ya kuzaliwa, maneno yaliyo katika majina yetu, hakuna mahali itadetermine maisha yetu itakuwaje. Kwa sababu kama Mungu ako upande wetu, kama Mungu ako upande wetu wapendwa, maisha yetu na majina yetu na mienendo yetu na mili yetu yameumbwa upya. Majina tu ni ya kutuita tu, lakini maisha yetu na hali ambayo tunaishi, hata ingawa tunaitwa watu waliokuwa wanaishi maisha ambayo haieleweki, katika jina la Yesu ambaye tunamwamini, maisha yetu yamebadilishwa kupitia kuwa na kufufuka kwa Yesu. Kama vile alifufuka akuwa na new identity, nasi wakati tumemkubali na tumekufa katika dhambi, tunafufuka baada ile ingine tukiwa na new identity. Kuingia kwa Yesu katika roho zetu, kuingia kwa Yesu katika maisha yetu imetupatia new identity. Kama kila jambo lingine ni ya kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya, yeye ni mtu mpya, a person with new identity, new value and new opportunities. Yale mambo ambayo utakuwa ukipitia, mpendwa, uko na new opportunities. Hautaishi kwa kubahatisha. Mwenye yako ndani ya Kristo, hakuna kitu inakuja kwake kama jackpot. Jackpot ni jambo ambao unastukia tu jambo limetendeka katika maisha yako. Tuna new identity, tuna new value, tuna new dignity. Yesu Kristo ni Bwana. Yeyote ambaye anakuja kwa Yesu na yeyote ambaye Kristo anamwendea, maisha yake yanabadilishwa. Yesu anabadilisha maisha yetu. Yesu anabadilisha our personality with the new power ambayo si power ya kawaida, power of the Holy Spirit. Hallelujah. We are superior people. We are fearfully and wonderfully made. Wakati tulimkubali Yesu, haleluya, tukabadilishwa na tukapatiwa nguvu ambayo ni ya kipekee, na ndio tunasema ya kwamba we are fearfully and wonderfully made. Jina la Bwana likainuliwe. Jambo lingine ni ya kwamba Yesu akafufuka tena with new authority. Kuna tofauti ya dignity, kuna tofauti ya dignity na authority na identity. Sasa tunaongea kuhusu authority. Verse 15 to 18 ya Matendo ya kitabu ambayo tunasoma, kitabu ya Mark, kitabu cha Marko. Tarudi pale, nataka Marko 16 mstari wa 15, nataka tusome pale. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Wanafunzi wa Yesu hapo wamepatiwa authority. Yesu alipofufuka, akafufuka akiwa na authority, na akapeana ile authority kwa wanafunzi wake ya kwamba kuanzia sasa enendeni duniani kote, na mtakapokutana kitu yote ambayo kiko na sumu haitawadhuru. Mtanyosha mikono juu ya wale ambao wamegonjeka na watapokea uponyaji. Mpendwa, ulipomkubali Kristo, kuna authority ulipewa baada ya kufufuka, baada ya kuwa katika dhambi na kufufuka, ukapatiwa authority, ukapatiwa dignity, ukapatiwa mwili mpya. Na mwili ambao uko nao sasa ni mwili ambao si wa kuteswa na magonjwa, ni mwili ambao si wa kusumbuliwa na shetani, ni mwili mpya uliojaa Kristo, uliojaa race ambayo ni race la Mtakatifu. Wewe ni taifa mpya, you are a new race with a new race. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Jambo lingine ambalo ningetaka tuangalie tunapoendelea kutamatisha, new authority kama vile tumesema, na inaandamana na new power. It is nothing but prayer. Whoever is in Christ, he gets the right keys to open the right doors of life. Wakati umepokea Kristo, mpendwa, nataka ujue kitu moja, umepatiwa kifunguo, kifunguo ambao ni ya ushindi. You have the keys of success. Wewe ni wa Kristo, baraka zote ambazo tumeahidiwa. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 16, 16, 19, unaona ya kwamba kuna kifunguo ambacho tumepewa, na chochote ambacho tunafungua kitakuwa hakika kimefunguliwa. Mara nyingi huwa tunasumbuka na maisha yetu na mambo mengi. Sometimes we struggle with our wrongs, and the good days. Lakini ukweli kwamba jambo ambalo tunafaa kushikilia ni ya kwamba tushike kifunguo ambayo ni ya ukweli, na hii kifunguo ni maombi. Maombi ndiyo kifunguo ambayo tumepewa, na katika jina la Yesu Kristo jambo lolote ambalo tutaomba itakuwa imefunguliwa. Jambo lolote ambalo tutanena ifunguliwe itakuwa imefunguka. Jina la Bwana likainuliwe. Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 utasoma kwa sababu ya time tutasoma saa hii, na pia usome Yohana 14, waraka wa Yohana 14 mstari wa 13 mpaka wa 14. Milango ni mingi, lakini kifunguo ni kimoja. Mara nyingi watu wasimama kwa mlango, na tunasimama kwa mlango bila kifunguo, na tunangojea ifunguke, lakini hatujabeba kifunguo. Kifunguo kama vile nimesema ni moja, na kifunguo yetu ni maombi. Shika maombi, simama katika mlango, na unaposhika hiyo kifunguo ambayo ni maombi, hakika utafunguliwa. Biblia imetuambia kwamba tubishe na tutafunguliwa, tuombe na tutajibiwa, tuombe na tushike kifunguo ambao ni maombi, na kila jambo litafunguka. Jambo lingine ambao nataka kugusia ni ya kwamba Kristo ambaye amefufuka, ambaye tunasherehekea kufufuka kwake wakati huu, Jesus Christ ambaye amefufuka, ametufanya kuwa new race with new race. Na hapa tumesoma mstari wa 19, mstari wa 20 tutarudia. Vimekuwa sasa kama vile tulianza baada ya kumuasi Mungu pale mwanzo katika kitabu cha Genesis, Kristo akakuja akiwa na sababu kubwa kubwa sana, ama akiwa main reason yake kuja ni kuturejesha katika ule mfano wa Mungu. Sasa wakati Kristo amekufa na amefufuka, na amefufuka akiwa na new identity, na tukamkubali, tukabadilishwa identity, tukafanyika kuwa new race with new race. Sasa tumerudishwa na tumerejeshwa katika ule uhusiano wetu na Mungu. We are special precious race on earth. Hata kama tuko katika dunia hii, hatuko kama vile tulivyozaliwa, hatuko kama vile tulivyokuwa mbeleni. Tumebadilishwa, Tumetoka katika ile dhambi za baba zetu wa kwanza Adam na Eve, na sasa tumerudishwa katika ile hali Mungu angetaka tuwe. Wakati Yesu ametuokoa, image yetu imebadilishwa na ikawa likeness of God, na tukawa watu ambao ni wale Mungu alikuwa anakusudia alipokuwa akiumba Adam na Eve. Mpendwa, unafaa kufurahia Bwana kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni binadamu aliye na mfano wa Mungu, na wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Na ukiwa mwakilishi na ukiwa mtoto wa Mungu, chochote ambacho utataja mbele za Bwana kitatendeka. Nataka uchukue nafasi hii sasa kubali Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Kuna mambo mengi ambayo inatusaidia, inafanya tubadilishiwe image yetu ikae kama Kristo. Image ambayo iko na nguvu, nguvu ambayo ni ya ufufuo, na ina penetrate katika maisha yetu na inatuletea mabadiliko katika roho zetu, akili na katika nafsi zetu. Kitabu cha Wafilipi chapter 3 mstari wa 10 mpaka wa 11 utasoma pale. Na akili zetu ama fikira zetu zinabadilishwa, our attitudes are changed and our direction are also changed. Ama mwelekeo wetu unabadilishwa, hata values zetu zinabadilishwa. Kumkubali Kristo, wapendwa, kuna mambo mengi inaleta katika maisha yetu. Tunakuwa viungo ama vessels za Mungu ambazo ni za kuheshimika, na hizo vessels zinatumika katika glorious kingdom of God. Shetani hana nafasi katika maisha yetu. Tumekuwa viungo za dhamana katika ufalme wa Mungu wetu. Sisi ni wafanyi kazi pamoja na Kristo. Sisi ni viungo ama vessels za kufanya kazi katika ufalme huo wa Mungu. Nataka tutamatishe. Lakini kabla hatujatamatisha, kuna mambo matatu ama manne ningetaka tuguze. Baada ya kuwa new race with the new race, kuna mambo ambayo tumeaminiwa na Bwana. Jambo la kwanza ni kuhubiri injili ya Bwana. Jambo la pili ni kukemea mapepo zote, including hata kukemea magonjwa ambayo haieleweki. Biblia imetuambia kwamba namba 3 ya kwamba hata tutakapo nyumwa na nyoka na tuguze sumu haitatudhuru. Na hapo jambo la nne tumeambiwa kwamba tumepatiwa authority ya kuwekelea mikono wagonjwa na wanapona. Hatujaambiwa ni magonjwa aina gani. Kwa hivyo tuko na authority ya kukemea ugonjwa ambao umeathiri dunia mzima, ambao umesumbua kila mmoja, na tutakaponena na kuikemea, tuko na nguvu na mamlaka ya kufanya ugonjwa hiyo ikaweze kuisha. Napomalizia, nataka tuombe, nataka tumuinue Bwana. Namalizia ya kusema hivi: wacha hii Easter ama wacha msimu huu wa kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo iweze kuleta grace katika maisha yetu. Kama vile Biblia inasema ya kwamba watakaomtegemea Bwana watapatiwa nguvu mpya na watapaa kama tai na hawatachoka. Nasi wakati huu nataka tuanze ama tupokee nguvu mpya. Nguvu mpya ambayo itakuwa na ushindi dhidi ya magonjwa, itakuwa na ushindi juu ya kila jambo ambalo linatusumbua katika maisha yetu. Ushindi ni wetu wapendwa, tupokee huo ushindi na tuamini Mungu mwenye ushindi, na tupokee rehema za Roho Mtakatifu ambazo zimejaa ushindi, na maisha yetu yakaweze kujaa ushindi wa Bwana. Jambo lolote ambalo tutakaotamka liwe limejaa huo ushindi. Nataka tuombe ombi la ushindi mahali popote ulipo, na Bwana ambaye ametuahidia ushindi huu atatusikia na atatutendea, na hii ugonjwa na hii shida ambayo inatusukuma itafika wa mahali pa kuisha. Kama vile tumesema Yesu akafufuka akiwa na mwili mpya ambao haugetambulika. Maisha yetu yatakuwa mapya na mambo ambayo tutanena yatakuwa yamejaa nguvu mpya ambayo hata dunia haitaielewa, katika jina la Yesu. Tuamini pamoja na tukaweze kuomba Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako, neno ambalo limetukumbusha ya kwamba hatuko jinsi tunavyofikiria. Binadamu na wale ambao walitujua kabla hatuja kukubali, wanapotutazama wataona kama sio sisi, wataitisha ishara ambayo ni ya kuconfirm ya kwamba hakika ni sisi.
Yesu alipofufuka, hata wale wanafunzi waliokuwa na siku nyingi walihitaji na wakaitisha ili wakaweze kuonyeshwa kitu ya kuconfirm hakika ni Yesu. Kabla hawajaona vile alipigwa mikuki, kabla hawajaona ile alama alikuwa nazo msalabani, hawangeamini ni yeye. Nasi wakati huu Bwana, kutatokea miujiza, kutatokea ishara katikati yetu, na wale ambao walikuwa wanatuona watataka kuconfirm hakika kama ni sisi, na jibu itakuwa ni moja, ya kwamba Kristo aliye ndani yetu, Kristo ambaye anatutawala, ako na nguvu ya kufanya mengi. Mahali wapendwa walipo mfalme, na waombea baraka zako. Anayefinyika Baba ukamuinue, anayelia Baba ukampanguze machozi. Baba, nanenea kila moja baraka, nanenea kila moja kuinuliwa. Baba, tawala katika kila boma, ukitenda miujiza, ukitenda makubwa, mpaka wale ambao wanazunguka wakaweze kusagazwa na nguvu zako na matendo yako. Jina lako likainuliwe. Na nena wiki ijayo baraka kwa kila moja. Wabariki Baba na uwatendee. Baba, wanapoondoka warudipo Bwana, ukaweze kuandamana pamoja na wao. Hakuna mmoja wetu atakaye angamia. Wote Baba na waweka mikononi mwako. Na inua kila jamii kwako Bwana. Wabariki Baba na uwatendee. Baba, tutakapokutana tena hapa siku ya Jumapili, tutaliinua na kulisifu jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeshukuru.
Amen.
Amen.